Ebana, moja kati ya couple ambayo imeweza kutisha kinoma noma this time around, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kwenda viral sana ni kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi wakimfahamu kama Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, pamoja na mwanadada Kajala Masanja ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Hivi unajua this time around kwenye kipindi cha Amplifier cha mtu mzima Millard Ayo kwamba wameanzisha segment fulani ya watu wanapiga simu kuweza kuomba wimbo maalum kwenda kwa Kajala wa kuweza kumshawishi aweze kurudi ndani ya mipaka ya Harmonize. Hivi utasikiliza sasa, wewe nenda ukasikiliza Amplifier ambayo inakuwa inaendeshwa na mtu mzima Millard Ayo ambaye alizaliwa siku ya tarehe 16 ya Januari ya mwaka 1986 huko Arusha. Kwa hiyo ni moja kati ya couple ambayo imeweza kuteka hisia za mashabiki. Watu wengi wameweza kukumbuka ile couple ya Madam Wema Sepetu, Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006 ambaye alizaliwa siku ya tarehe 28 ya Septemba ya mwaka 1990. Ye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na CEO wa record label ya WCB Wasafi ambaye alizaliwa Oktoba ya tarehe 2 ya mwaka 1989 mpaka this time around na takriban miaka 32. The way ambavyo couple yake pamoja na Madam Wema Sepetu ambavyo iliweza kutikisa, ndivyo ambavyo couple ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia Harmonize pamoja na mwanadada Kajala. Mpaka this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuweza kuwahusu wawili hawa, mmoja akiwa ni mwanamuziki kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini mwingine ni mwigizaji kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie. Nataka nikusogeze na kila kitu ndio ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na ita kwamba tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media, tukone mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba si kazi yetu. Tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikusogeza nao hapa hapa Elly Media. Kabla siweze kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Uganda 256 pia mmekuwa ni washikaji ambao mmekuwa mkishow love, mnatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho imekuwa kistahili kuweza kukipata. The way ambavyo tumekuwa tukiunlock yale mainfotainment yote makali, the way ambavyo tumekuwa tukikuletea yale mainfotainment yote makali, inatufaa sisi unavyotupa nguvu, inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho kutokana na vile vitu ambavyo vina trend this time around kuhusiana na Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Zipo picha ambazo zinasambaa zikidaiwa kwamba ni watu ambao this time around wameshaonekana wote wakiwa wamerudisha couple yao kama ambavyo ilikuwa zamani, kama ambavyo ilikuwa ni mwaka 2021. Tunajua ilikuwa ni moja kati ya couple strong na kila mmoja aliweza kuchora tattoo ya mwenzake, ambapo Harmonize kwenye shingo yake aliandika K kwa maana ya Kajala, lakini pia Kajala kwenye shingo yake aliandika H kwa maana ya Harmonize. Ni kitu ambacho kiliweza kutrend sana kinoma noma, ni watu ambao wanapendana. Sasa hizi picha ambazo zinasambaa hatujajua ni za kweli au vipi, lakini kama zitakuwa za kweli pia tutaweza kukujulisha kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini picha ambazo zinaonyesha wakiwa kwenye gari, lakini ni back view inaonyesha wakiwa kwenye gari, mmoja akiwa na drive kwa maana ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo na Kajala akiwa amekaa kwa pembeni. Na kikubwa zimeweza kutrend kinoma noma, na mpaka this time around ni moja kati ya picha ambazo zinasambaa sana, most especially kwenye page za udaku. Sasa kuhusiana na mwanadada Kajala hajaweza kuandika kitu chochote kuhusiana na hii, lakini pia kuhusiana na Harmonize pia hajaweza kuandika chochote kuhusiana na hii kuweza kuthibitisha kwamba Hizi ni vitu za kweli ambazo zinaendelea kutrend this time around, au maybe ni vitu vya kutengenezwa? Tunajua this time around kumekuwa kuna vitu vingi vya kutengenezwa. Kama Diamond Platnumz aliweza kuwekewa kipara, nini kitashindikana mpaka this time around? Kwa hiyo so let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa watu wengi dua zao, watu wengi ni kuwaombea Harmonize pamoja na Kajala waweze kuregain upya na waweze kurudisha mahusiano yao kama zamani, waweze kurudi na energy ambayo walikuwa nayo hapo mwanzo. As you know, mpaka this time around Harmonize ni mshindi wa tuzo tatu kutoka katika tuzo za Tanzania Music Awards zikiwa zinafahamika kama TMA, ambapo alishinda tuzo ya Best Collaboration na ngoma yake pamoja na mtu mzima Awilo Longomba pamoja na mtu mzima H Baba, lakini pia alishinda kama Best Artist of the Year. Ni moja kati ya tuzo kubwa pia kushinda kama msanii bora wa mwaka. Lakini kuna Best Performer, tunajua the way ambavyo amekuwa akikaa stejini, the way ambavyo anaweza kucheza na mashabiki, the way ambavyo ana uwezo wa kufanya live band, the way ambavyo ana ushawishi mkubwa kweli ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ndicho kitu ambacho kinazidi kuwaaminisha watu wengi na kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao wali deserve hizo tuzo za TMA, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label hiyo ya KMW Konde Music Worldwide. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwepo kuna vitu vingi, na mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutuponda au kutusifia kwenye comment section. Pia hiyo itakuwa inatufanya sisi kutufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job. Speaking of KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana Ibra ambaye ndiye first born au sign E wa record label hiyo, pia ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutengeneza headline, na mwanadada ambaye ameweza kuiwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika majukwaa tofauti tofauti ya urembo duniani ambaye anafahamika kama Miriam Odemba ambaye alizaliwa siku ya tarehe 19 ya Februari ya mwaka 1983 mpaka this time around ana takriban miaka 40. Ni moja kati ya watu ambao wanaweza kwenda mbali na kuweza kujinasibu kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye Ibra kwa upande wake hajaweza kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrend kuhusiana na mtu mzima Miriam mtoto wa Odemba. As you know kwamba Ibra ni itimeka wa ngoma ya Rara ambayo imepandisha takriban siku 8 katika mtandao wa YouTube, ina viewers zaidi ya milioni 1.1, imekaa namba 4 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 30,000 pia zimeweza kuhusika, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 478,000, lakini zaidi ya comments 4,100 pia zimeweza kudondoka katika YouTube channel ya mtu mzima Ibrahim Nampunga. Gotta no more words, but I can say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwa comment section na sign out. Boom shakalaka.